Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni G24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 700,000 hawana makazi ya kuishi kutokana na mafuriko mabaya kuikumba Sudani Kusini, janga lililojirejea kwa miongo kadhaa. Takriban watu 40 wamefariki dunia kote nchini wakati mvua kubwa na mafuriko yasiyokuwa ya kawaida yakiharibu mifugo, mashamba pamoja na nyumba za watu. Majimbo ya Jonglei na Unity ndiyo yaliyoharibiwa vibaya, ikiwa ni asilimia 58 kati ya yale yaliyoathiriwa, shirika la msaada wa dharura limesema katika taarifa yake. Wafanyakazi wa misaada wanatumia mitumbwi na boti kuwafikia watu waliokwama, huku zaidi ya theluthi mbili ya maeneo yaliyoathiriwa sasa wanakabiliwa na hatari ya njaa. Hali hiyo imepelekea bei za vyakula kuzidi kuongezeka kufikia asilimia 15 tangu mwezi wa Agosti. Wanasayansi wameeleza kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yamesababisha mafuriko Sudani Kusini na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Na katika habari nyingine, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amepongeza siku ya kihistoria siku ya Alhamis wakati nchi yake imefikia hatua muhimu ya kutoa dozi bilioni 1 ya chanjo ya COVID-19, wakati ambapo kirusi cha Delta kilichochea kuongezeka kwa maambukizi mapema mwaka 2021. Bendera ya India ilipeperushwa katika sherehe hizo kwenye eneo la kihistoria la Red Fort mjini New Delhi. Takriban asilimia 75 ya watu wazima nchini India wamepata chanjo hiyo angalau dozi moja, wakati asilimia 30 wakiwa wamechanjwa dozi kamili. Nchi hiyo yenye takriban watu bilioni 1.4 ni ya pili kuvuka kipimo cha chanjo bilioni 1 baada ya taifa maarufu la China kufanya hivyo mwezi Juni. Maambukizi ya virusi vya korona yameshuka kwa kiwango kikubwa tangu miezi ya kutabika mwanzoni mwa mwaka huu, wakati kulikuwa na maambukizo ya juu ya kirusi hicho cha Delta. Kirusi hicho kiligundulika kwa mara ya kwanza nchini humo mwaka mmoja uliopita na kuathiri maelfu ya watu, kikisababisha wagonjwa kulazwa hospitalini na kujaza maeneo ya kuchomea miili ya watu waliofariki dunia kutokana na kirusi hicho. Tarehe 21 mwezi Oktoba mwaka 2021 imekuwa siku ya kihistoria. Muda mchache uliopita, India imevunja rekodi ya kutoa chanjo ya bilioni 1 kupambana na janga kubwa zaidi katika miaka 100. Nchi ina ngao ya kinga bilioni 1, amesema waziri mkuu huyo wa India. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.